Nafsi yake. Katika Mithali sura ya 6 mstari wa 30 na Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Mithali sura ya 6 mstari wa 36. Ingawa watu wengi sana hawapendi kusikia mafundisho kama haya, hawapendi sana kusikia nyakati hizi neno kama hili. Mungu atusaidie tulipende neno kama hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na Mithali 6 mstari wa 32, Biblia hapa inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Tuseme wote hivyo, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Turudie tena.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Ndiyo, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Tuseme wote hivyo, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Turudie tena.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Ndiyo, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Lakini pia anasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Amen.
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 Kwa hiyo mtu yote anayefanya zinaa au uasherati hana akili, awe ni mwanamke awe ni mwanaume. Lakini aishi tu kukosa kuwa na akili. Lakini Biblia inasema mtu huyo kwa kufanya zinaa anajitafutia jambo, anatafuta jambo litakaloangamiza kabisa nafsi yake, lakini pia itakayosababisha majeraha makubwa moyoni mwake. Kutoka sura 20 mstari wa 14, Biblia inaeleza Mungu anazungumza juu ya hilo akikataza watu wasizini. Kutoka 20 mstari wa 14. Kutoka 20 mstari ule wa 20. Moja ya amri za Mungu ni hiyo. Moja ya amri za Mungu zile 10 ni hiyo, usizini. Amen.
Amen.
Amen tuze.
Amen.
Kutoka sura 20 mstari ule wa 14, maandiko yanasema, labda tuanze mstari wa 12, anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Usiue, usizini. Useme wote, usiue, usizini.
Usiue. Usizini.
Ndiyo, utaona moja ya amri za Mungu ambazo ameziweka na ametuagiza ni moja wapo ni hiyo, usizini. Usizini. Kwa hiyo zinaa ni kosa kubwa mbele za Mungu. Haimaanishi kwamba dhambi zingine hizi mtu anaweza kuzifanya tu kwamba haziwezi kumgharimu. Tunachozungumzia hapa ni ile dhambi ambayo mtu akiifanya malipo yake ni hapo hapo, madhara yake ni hapo hapo. Lakini anasema anavunjiwa heshima, Atapata majeraha, jeraha lisiloweza kuponekana katika maisha yake. Na lakini haishii hapo tu, kwamba uzinzi au uasherati unaambatana na madhara mengi sana kwa mtu anayefanya uzinzi au uasherati. Na kwanza anakuwa hana akili. Amen. Amen.
Amen.
Hana nini?
Hana akili
Hana akili kabisa. Maandiko yanasema hana akili kabisa.
kabisa.
Hana akili kabisa. Tutaangalia mbele kidogo kwa nini maandiko yanasema anakuwa hana akili kabisa. Lakini uzinzi au zinaa inaambatana na laana. Yeyote ambaye anafanya uzinzi au uasherati anakuwa anabeba laana. Sasa hiyo ndio tunaenda kuangalia hatua kwa hatua baada ya kuona msingi hapo, kwa nini maandiko yanasema ni kosa kubwa, kwa sababu matokeo yake ni hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, lakini tunaona madhara yake, atapata majeraha, atapata aibu, atadharauliwa, lakini pia hana akili na matokeo yake ni hapo kwa hapo. Lakini sasa tutaangalia mambo kadha wa kadha yanayoambatana na mtu anayefanya uzinzi au uasherati. Kwa tunaangalia kwamba pia mtu yeyote ambaye anafanya uzinzi au uasherati, mara tu mtu anapofanya dhambi ya uasherati au uzinzi, anakuwa ameingia kwenye laana, ameingia rasmi kwenye maisha ya laana. Na maisha haya ya laana ambayo matokeo yake, madhara yake yanakuja kuwamwathiri yeye mwenyewe, maisha yake na uzao wake. Na angalia Biblia yako katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati utaona uzinzi utaambatana na laana ya magonjwa, utaambatana na ukimwi, utaambatana na magonjwa ya ngono ambayo watu watawatesa. Wakati mwingine mtu anaweza kutibiwa na kuchoma na kuchoma sindano hayaponi, na wakati mwingine yamesababishwa kuathiri na watoto, wanawazaa watoto wanapata magonjwa ya zinaa. Maandiko yanasema uzinzi ni laana. Laana ina tabia ya kuambukiza kizazi hadi kizazi. Utakumbuka wale watu walisema, Mungu alisema nitalaani kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Kwa hiyo tabia ya laana inaambukiza, inaambukiza, inaambukiza. Ndio maana wakati mwingine wazazi wakiwa wazinzi, tegemea hata uzao wao unaweza kawa hivyo wasipokata huo mnyororo. Kumbukumbu la Torati 27 mstari 20.